ألف بين قلوبهم وبحبل الله قد اعتصموا.
Naam, assalamu alaikum msikilizaji, na karibu katika kipindi Kikao cha Fiqhi kinachokujia kila siku ya Jumapili wa sana wakati kama wa hivi sasa. Inshallah Ustadh Hamza atakuwa anatuchukua mkondo katika kipindi cha hivi leo. Karibu Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiwa tuendeleza mwendelezo wa vipindi vyetu katika kikao hiki cha Jumapili, tueleza kila ambalo kwamba linalostahiki kuelezwa ili waja wa Allah na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waelewe ni kipi cha kufanya katika mzunguko wa maisha yetu ya uhai wetu na kipi cha kuepukwa katika uhai wetu. Na walillahi alhamdu, tupata kila aina za mada. Leo twazungumzia jambo ambalo ni muhimu sana. Ni vipi tutaweza kuwalea watoto wetu katika malezi ya dua au zile faida ambazo kwamba zitakazopatikaniwa wakati tutakapowaombea watoto wetu dua. Tufahamu ya kwamba kila Muislamu anatamani kuwa na mtoto mwema, mtoto ambaye kwamba akida yake iliyo mzuri, mtoto mwenye tabia njema, mtoto mwenye kushikamana na mambo ya dini. Kila mmoja anatamani hilo. Lakini masikitiko yaliyopo ni kwamba twatamani kwa amani, lakini hatufuati njia ambazo kwamba zenye kupelekea haya tunayotamani tuyapate. Nikisema twatamani kwa amani, kwa sababu annasu man yaqifu ala shawati al-aman yuraddiduha wa yu'iduha, kwamba watu wapo sampuli mbili. Kuna wale wanaotamani na wakafuata njia zile ambazo kwamba zenye kupelekea mwanawe awe ni chema au mtoto wake awe ni mwema, na kuna wengine wanatamani lakini wasimama kwenye ufuo wa matamaniwa, hawaingii katika bahari ya kutenda yale ambayo kwamba wanaoyatamani ili wayapate yale wanaoyatamani. Uzuri ni kwamba baada ya kutamani, ingia katika bahari ile ambayo kwamba utakao kwenda kuyavua yale matamanio yako uyapate, ili mwanawe awe ni mwema, ili mwanawe awe katika mustawayat al-amal was-sa'i. Hivi ndivyo panavyohitajika. Watoto wetu ni tulizo la macho yetu. Watoto wetu ni bahjatu nufusina. Watoto wetu ni thamaratu hayatina. Watoto wetu ni masdar min masadiri saadatina fil hayat, ndilo chimbuko la furaha yetu katika uhai wetu. Wao ni pambo la furaha yetu, pambo letu, pambo la uhai wetu. Wao ni neema ambayo kwamba Allah jalla jalaluhu ametupa. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, ni zina katika maisha yetu, katika uhai wetu, katika dunia yetu. Sasa zina hii ni kwamba mwanadamu hawezi kuwa na furaha mpaka aifuate milango ya furaha kwa mwanaye, ili mwanaye awe mwema, ili mwanawe awe ni mtu ambaye kwamba mwenye kumtii Mola wake, mwanawe awe ni mtu ambaye kwamba mwenye kunufaisha nafsi yake katika dini yake, katika mji wake. Yote haya ni kwamba baba afuate njia ambazo kwamba za matamanio anayoyatamani, kisha atafute yale matamanio anayoyatamani ili mwanawe awe ni mwema, ili mwanawe awe ni mwenye kufahamu thamani ya mji wake, afuate Yaakhudhu bikulli alasbab, achukue kila sababu yenye kuleta natija ya mwana kuwa mwema. Sunna Allah imepita kwamba nyumba njema, nyumba ambayo ni njema hutoa kema, na ni hakika ambayo kwamba imethibitishwa na Qur'ani. Ikiwa nyumba ni njema, bimaana nyumba nkipendelea ni wazazi wanapotamani kwanza wao wawe ni wema, kisha na watoto huwa ni wema, kwa sababu hili limethibitishwa na Al-Qur'anul Karim, wa huwa mastaqarra fi fitrati nnas. Na baada ya kuthibitishwa na Al-Qur'anul Karim, ni ndilo jambo ambalo kwamba lenye kutulia katika nyoyo za watu kwamba nyumba ikiwa njema na mwana anakuwa mwema, nyumba ikiwa mbaya na mwana anakuwa mbaya. Sasa ile amani ambayo kwamba unayotaka kuingia katika bahari ya yale matamanio yako yawe mazuri au yahakikishwe kwamba mwanao awe mwema, kwanza ibda binafsik, anza wewe mzazi kuwa mwema, kwa sababu utakapokuwa mwema na mwanao atakuwa mwema. Kivipi? Kwa sababu Al-Qur'anul Karim asatuambia walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, mji mwema hutoa matunda yake mema kwa idhni ya Mola wake, na ule mji ambao kwamba umezochefuka hautoi isipokuwa ni vichafu, ni vitu ambavyo kwamba visivyopendeza. Ndio fitra ambayo iliyokubalika katika majumba yetu, na ndio fitra ambayo iliyokubalika katika maisha yetu. Bila hivyo hauwezi kupata mwana ni mwema hali ya kuwa nyumba ni mbaya. Nyumba mbaya hutoa mabaya na nyumba njema hutoa mema. Na ndio utapata katika yale ambayo kwamba utakayoyasoma katika Al-Qur'anul Karim kuonyesha kwamba nyumba njema hutoa vyema ni pale alipoambiwa Maryam baada amekuja na mwanaye Isa alayhi salatu wassalam, ni mdogo amemzaa, na baada ya kwamba watu wamemuona Maryam amekuja na mtoto, hali ya kuwa wajua ya kwamba Maryam hana mume, mtoto huo amemtoa wapi? Wakawa ni mwenye kumwambia mama Maryam, ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. E Maryam, nyumba njema hutoa mema, na ndugu yako Harun na baba yake mama yako na baba yako wote walikuwa ni kizazi kema. Imekuwaje leo ukaenda ukafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah? Bimaana umeenda kuzini, umeleta mtoto, hali ya kuwa ndugu yako Harun na baba yako Imran na mama yako wote ni kizazi ambacho kwamba ni kema, na kaida nyumba njema, walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih. Leo umekuwaje wewe uende kinyume na familia yako? Maneno haya ni kana kwamba wao wawambia anta min baitin tayyibin tahirin ma'rufin bisalahi walibadati wazuhadati fakaifa sadara hadha minki, wewe umetoka katika nyumba ambayo iliyotohara, nyumba inayojulikaniwa kwa uchengefu, nyumba inayojulikaniwa kwa ibada, nyumba inayojulikaniwa kwa zuhudi, kupa mgongo dunia. Kwa nini kisha ukaenda ukafanya machafu, ukatuletea mwana ambaye kwamba hana baba? Wakawa wanashangaa Maryam kuja na mwana bila ya baba. Lakini tufahamu sote Waislamu ya kwamba Maryam alitunukiwa na alizawadiwa kwa miujiza ya Allah mwana kama yule. Sasa ikawa mahali shahid ni kwamba wao wanamwambia Maryam, nini umefanya wewe? Umetoka katika kizazi chema, watoto wema, kisha mbona umekwenda kufanya mambo yasiyokuwa mema? Kwa hivyo ni mzazi anapotaka mwanaye awe mwema, kwanza aanze yeye kuwa mwema. Ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimun. Kwanza jirekebishe wewe, uache machafu wewe, kisha umuongoze mwanao na yeye aache machafu awe mwema. Sio kumtibu mwana hali ya kuwa wewe mwenyewe ni mgonjwa, kama wale ambao kwamba wa ghairu taqi yaamuru nnasa bituqa yudawi nnasa wa huwa alilun. Kuna watu ambao kwamba Si wachaji Mungu, lakini huambia watu wamche Mungu. Ni mfano wa daktari humtibu mgonjwa hali ya kuwa yeye mwenyewe ni mgonjwa. Kwanza jitibu wewe kama mzazi mwenye matamanio ya mwana kuwa mwema, kwanza anza kuwa mwema wewe, yule mwana akiinukia kukuona kwamba wewe ni mwema na yeye huwa mwema. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Ndio namna alivyoambiwa Mama Maryam. Hutokea yakawa ni mambo ambayo kwamba ya kupasua ada au ni mambo ambayo kwamba ya kushangaza, nyumba njema ikatoa kizazi kisichokuwa kema, hutokea. Si mambo ambayo kwamba tukasema lazima nyumba njema iwe kizazi kema kinachotoka ndani, la, hutokea kwa nadhira na shadh, mwana akawa si mwema. Ukiangalia kisa cha Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, ya bunayya arkab ma'ana, amwambia mwanae panda, mwana akataa, amwambia saawi ila aljabal ya'simuni min alma, nitapanda kwenye jabali, jabali litanihifadhi na maji. Akaangamizwa. Baada ya kuangamizwa, Nabii Allah Nuh akamwambia inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Mungu akamwambia innahu laysa min ahlik innahu waladun ghairu salih, kama sikosei aya sema hivyo. Huu ni kizazi ambacho kwamba si kema, kuonyesha namna ya kwamba hutokea katika ada ya maumbile ya Allah aliyomuumbia Allah mwanadamu, afu aliyomuumbia mwanadamu, ya kwamba ukawa mwema kizazi kawa kibovu. Mwangalie Abu Jahali mwanaye Abu Lahabi mwanaye akawa ni mwema. Mwangalie Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay bin Salul mwanaye akawa ni mwema. Sawa. Ikrima bin Abi Jahl ni mwema, Abdullah ibn Abdullah bin Ubay bin Salul ni mwema, wazazi wao. Lakini kuangalia, subhanallah, ni watu ambao kwamba makatili wa uovu kumfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Allah Nuhu ni mtume wa Mungu, mwanaye ni muovu, hutokea kaida hiyo. Lakini katika mazoelea yaliyozoeleka ni kwamba chema huzaa kema, chema huzaa chema. Sasa yote haya ni kwamba wewe kama mzazi kwanza kuwa mwema, kisha umfundishe mwanao mema ambayo wewe ulionayo. Yule mtoto akikulia hukulia kwa yale ambayo kwamba aliyoyaona kwa mzazi wake, kwa yale aliyoyaona mzazi wake. Na moja ambalo lenye kupelekea mtoto awe mwema ni kumwombea dua mwana au mwanao wakati mwana yule yuko katika mzunguko wa uhai wake, kwa sababu dua ni moja katika milango mema watu wanaofuata au Muislamu anaofuata kuhakikisha kupitia zile dua raghba na umnia zake ambazo anazohitaji kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Na mwanadamu ni vema amuombe Allah kila jambo lake ambalo kwamba analihitaji, kwa sababu Allahu yaghdab in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdhibu. Mwenyezi Mungu anakasirika wakati ukiacha kumuomba. Yeye mwenyewe tuambie duuni astajib lakum. Mwanadamu na yeye unapomuomba tofauti. Mungu anakasirika wakati ukiacha kumuomba, mwanadamu hukasirika wakati unapomuomba. Sasa mzazi anapohitaji mwanawe awe mwema, kinachohitajika ni kwamba mzazi yule atumie njia ya dua kumwomba Allah jalla jalalu kizazi cha mwanaye kiwe kema, kumwomba Allah jalla jalaluhu mwanawe awe ni mtu ambaye kwamba mwenye mwelekeo katika maisha yake, kwa kuwa dua ya mzazi ni moja katika dua ambazo kwamba zenye kujibiwa na Allah jalla jalaluhu. Thalathu da'wat mustajabat. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dua tatu zajibiwa. Da'watul mazlum, aliyedhulumiwa, hata kama si Muislamu kimdhulumu akikuombea Mungu dua yake inajibiwa. Wa da'watul musafir, na mtu msafiri dua yake hujibiwa anapoomba dua. Wa da'watul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mwanaye. Utapata ni dua ngapi za ukweli na za uhakika kimeongoza kizazi? Dua ngapi za ukweli na za hakika cha mbali kimekuwa karibu?
Dua ngapi za ukweli na hakika kilichoharibika kimetengea? Dua ngapi za ukweli na uhakika kilichopotea kikapatikaniwa? Ni ngapi na ngapi dua zimeziona? Wacha tamani hata sahii twaziona. Bali dua ngapi ambazo kwamba zimepelekea mwana akawa mwema ni ngapi? Na mwana yule akawa na baraka ni ngapi? Dua nyingi sana zenye kufanya watoto wakawa ni wema. Soma Al-Qur'an Al-Karim ambayo inatudulisha na kutubainisha njia ambayo kwamba iliyo njema. Ukimsoma Nabii Allah Ibrahim Khalilullah, amuomba Allah Jalla Jalalu wakati amezeeka na hajapata mtoto, lakini anaomba mtoto hali ya kuwa ile dua anayoiomba mwanzo anafuatisha utengevu wa yule mtoto anayemuomba. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, nipe kizazi chema, nipe zawadi ya mwana mwema, nipe zawadi ya mtoto ambaye kwamba atakayekuogopa wewe. Natija iliyokuja ya Allah Jalla Jalaluhu baada kuambiwa rabbi habli minas salihin, Nabii Allah Ibrahim akaambiwa na tukaambiwa fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara. Wakatumwa malaika wenye kumpa bishara Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, inna nubashiruka bighulamin alim, tukupa bishara kijana ambaye kwamba ni mjuzi, kijana ambaye kwamba ni mpole. Kwanza ukasoma suratu Hud utapata wamraatuhu qaimatun fadhahikat fabasharnaha biishaq wa min wara ishaq Yaqub. Tuma malaika kwenda kumpa bishara mama mke wa Nabii Allah Ibrahim, Mama Sara, akawa ni mwenye kutokwa na alichotokwa nacho cha kushiria. Fadhahikat fabasharnaha biishaq wa min wara ishaq Yaqub. Na baada ya kwamba amepewa bishara ya Ismail, amepewa bishara Nabii Allah Ishaq, hakusimama Nabii Allah Ibrahim akasema nishapata tosha, sitaki tena kuomba dua, la, bali akawa ni mwenye kuendelea anaomba Allah Jalla Jalaluhu ili Allah akiongoze kizazi kile ambacho kwamba alichonacho. Akawa anamwambia Allah dua anaomwombea mwanaye, na kila mzazi anayefaa kuomba dua kumwombea mwanaye, ewe Mola, epusha mimi na kizazi changu na kuabudu masanamu. Ewe Mola, apusha, rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ujalie mji wa Maka ni wenye amani. Kisha baada ya hapo akafuatisha dua ya kujiombea yeye na kumwombea mwanaye, wajnubni wa baniya, na watoto wake, an ya'budu al-asnam, wasioabudu masanamu. Haikutosheka hapo tu, bali alimwambia Allah Jalla Jalaluhu, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, ewe Mola nipe nguvu niwe ni mwenye kusimamisha swala mimi na watoto wangu au kizazi changu. Rabbana watakabbal dua, Mola takabali dua. Haikutoshea hapo, akasema rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Sasa hizi zote utapata Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, dhalla yasalu Allah lahumul khaira wal imana, akawa anamuomba Allah Jalla Jalaluhu kupitia dua ili watoto wake wawe ni wenye kheri, watoto ni wenye imani. Sisi twafanya mambo hayo, twatamani tu mtoto wangu awe mwema, lakini kumwombea dua la, hakuna kitu kama hiko, hakuna kitu kama hiko. Kwa hivyo Qur'ani imekuja ikituonyesha namna ya watu wema walivyokuwa wakiwaombea watoto wao mema, wakitamani kizazi chao kiwe kema, kwa sababu kizazi kikiwa kema ndio mwanzo wa kupigiwa mfano kizazi kama kile. Rabbi habli rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Kile kizazi kikiwa ni chenye kumcha Allah kitakuwa ndicho imam wa kuongoza, kupigiwa mfano. Haya, isitoshe kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, njoo kwa Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam.
Utampata Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam, na yeye yuombea dua kizazi chake. Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam na yeye akawa anaombea dua kizazi chake. Hakutosheka kwamba yeye ni mtumi, basi kwamba mimi ni mtumi, wacha nikae, kitakachokuja kitakuja kenyewe, kiongoke na yale ambayo ninayoyafanya. La, bali akawa anaomba dua ili kizazi chake kiwe kema. Qur'ani inatupa habari, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ewe Mola, nipe zawadi kutoka kwako wewe. Zawadi yenyewe ninaitaka ni kizazi chema. Wewe wasikiza dua. Kizazi kema ni kipi? Fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Kutoka kwako wewe unipe kizazi chema kitakachonirithi mimi na kurithi kutoka kwa ali Yaqub, kisha Mola umjalie awe ni mwenye kuridhiwa na wewe. Alikuwa akitafuta mtoto mwenye kurithi utume, mtoto mwenye uongofu na kuongoza watu kwa ajili ya Allah jalla jalalu, mtoto mwenye kuongoza watu katika njia ya uongofu na nuru, kwa sababu masala ya wirathi kwa mitumi hakuna cha kuarithiwa isipokuwa ni watu ambao kwamba urithi elimu, hakuarithi mali. Mitume kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawarithi mali, bali wanarithi da'wa na ule utume ambao kwamba waliopewa. Sasa Nabii Allah Zakaria akiomba dua mtoto wake, Allah ampe mtoto ambaye kwamba atarithi yeye ule utume na da'wa, na atarithi kutoka kwa Ali Yaqub, awe ni kizazi kema, awe ni mtoto ambaye kwamba analeta da'wa. Baada ya kuomba, fastajaba Allahu duaahu wa basharahu, Mwenyezi Mungu akajibu dua yake akampa bishara akimwambia, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Ewe Zakaria, twakupa bishara kwa kijana ambaye kwamba atakayekuja jina lake anaitwa Yahya, hatukumjalia kabla yake yeye mtu yoyote kwa jina hilo la Yahya isipokuwa yeye ndiye mwanzo. Akawa apewa bishara kwamba atakuja jina la kijana anaitwa Yahya. Kisha Mwenyezi Mungu akazileta sifa za huyo kijana ambaye aliambiwa Nabii Allah Zakaria, utaletewa na utapewa. Na alipokuja kijana mwenyewe kwa dua ya baba yake, ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya, kwa sababu katika dua aliyoomba yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radhiya, Mwenyezi Mungu dua ile ya baba, kwa sababu ni moja katika dua zinazojibiwa, akamleta kijana huyo. Baada ya kumleta kijana huyo, akawa zile sifa Zakaria alizoziomba amezipata kijana kama yule, na ndio Mungu akamwambia sasa, ya Yahya khudhil kitaba biquwa yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Na wewe Yahya ulioletwa kwa dua ya baba yako, na wewe pia chukua kitabu kwa nguvu, chukua hikma hali ya kuwa wewe ni mdogo. Wa hanana min ladunna wa zakatan wa kana taqiyan wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Ikawa hii ni baraka ya dua ya kwa Yahya, kwa sababu dua yenyewe iliombwa na babake Zakaria, na Zakaria akiwa ni mtumi, na moja katika dua za wenye kujibiwa haraka ni dua za mitumi. Kwa hivyo ni mifano twatoa kwamba baba, ukitaka mwanao awe kizazi chema au awe ni mtoto mwema, kwanza wewe tengea. Baada ya wewe kutengea, kisha fuatisha dua kwa Mola wako ili kizazi chako unachokihitaji kiwe ni kizazi ambacho kwamba ni kema, kwa sababu dua yako ni dua yenye kujibiwa.
Unaendelea kusikiliza Radio Rahma 91.5 sauti ya Huruma. Tunachukua mapumziko mafupi, inshallah tutakuwa tunarejea tena.